Huyo Diamond akaimbe kwaya kwa Mwamposa.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko.
PTVTanzania, PTVTanzania. Enjoy.
H Baba njaa zitamuua. H Baba njaa zitamuua. Yaani umemtukana mtu sana. Leo umegeuka kuwa njaa mbaya.
Njaa.
Usiombe njaa mbaya. Nilishasema muda mwingi sana, watu wangekuwa wananifuatilia wangekuwa wanajua njaa mbaya. Nilishawahi kukwambia kwa wote hao unaona machawa si kwa nani kwa nani watakuja kuenda, wote watakuja kumsupport Diamond. Kwa sababu Diamond anajua anasaidia, ana maisha anasaidia. Kwa hiyo amekuja anampokea, amenitukana, mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata. Ndio kilichotokea kwa H Baba, lakini zile nazo ni njaa. Yaani umemtukana mtu sana. Leo umegeuka kuwa juzi hapa anahojiwa anasema ile gari nilisema kweli Rolls Royce. Kuna mtu alimmoja akamuuliza, ulisema Rolls Royce hamna bwana. Ikija feki. Akamwambia anaweka mikono hivi. Yaani kana kama anaomba anisamee. Anataka shindwa kusema tu mwanangu anisamee, lakini ndio bosi anisamee. Ni mdogo wake, alafu ujana wake na H Baba ameuchezea sana. Yaani sasa hivi alivyokuwa Diamond, H Baba alivyokuwa kwenye piki na mauno, unajua anauza na mauno bwana jamaa. Na hata kwa analalamika pia Harmonize hajampa hela ni mauno. Sasa sauti kila mtu anayo, hata chura. Tayari yani mdogo mdogo utamuona ndevu zile zimeanza zilikuwa zimeanza kupauka zile ndevu ujue kama zina mvi. Lakini sasa hivi ndevu nyeusi, anajua amepaka nini. Yaani ile tayari yani heshima yani ile haki alikuwa anaitaka. Unajua ni siku nyingi anataka. Narudia tena kwa nilishakukwambia. Wale wote ni basi tu wanamponda, lakini tajiri ni Diamond. Ipo siku wataanzaje kwenda? Kwa sijajua mpaka sasa hivi katumia mbinu gani kuingia, lakini nahisi kama sio Baba Levo kampigia chapuo. Lakini amesema Baba Levo juzi nimemwombea msamaha. Lakini bado wanamponda humo humo ndani kuwa Baba Levo huyo anamponda, H Baba kuja hapa ni makosa. Lakini bado bosi wao hajaongea chochote. Ame na H Baba akachukua nafasi yangu mimi ujue. H Baba akachukua nafasi yangu mimi ujue. Mimi ujue haya unajua vitu wanasema kuna vision. Mtu unaongea vitu vina maono. Niliwahi kukuambia mara ya kwanza wakati unanioji kuwa tunakoelekea Diamond atakuja, Mwijaku, H Baba wote watakuja kuwa bosi wao Diamond. Nilikwambia ina maana sasa nilikwambia ameshatokea. Sasa ile nafasi ya yule mtu ambaye aliyesema nilisema mimi. Kwa mimi ndio nilikuwa natakiwa niwe pale. Lakini Baba Levo si mtu wa Kigoma, mimi mtu wa Sumbawanga. Mpe taarifa naye. Kwanza wale wote Diamond bosi ndio, mimi simsemi vibaya lakini wote Kigoma Kigoma. Mwijaku naye wote watu wazee wa mawese. Wote wanapaka mawese mwilini. Wale unajua kabla ya hela walikuwa wanapaka mafuta yale kwenye mwili. Uwezo wa kununua hata mafuta hamna kipindi hicho. Kwa hiyo H Baba akachukua nafasi yangu mimi. Chawa. Si chawa? Tunaenda kwa machawa, kwa hiyo chawa ameshaisha sasa. Kabakia kumbuka naye ninavyomuona. Juzi alikuwa analia sijui mtoto wake kwenye 40 sijui na nini, namuona bana analia lakini anashindwa kusema tu Diamond nichukue, Diamond na mimi nichukue, maana wenzangu naona tu wanaenda kutoa mashavu sasa, muangalie H Baba sasa hivi. Sasa akata mauno wale walikuwa wanaona H Baba sio yale, subiri sasa. Bado si mwimbaji. Amechukuliwa na bosi lakini mwimbaji. Lakini subiri sasa kwenye hizo collab. Ndio utaona kwa sababu hata Harmonize ile nyimbo ndio maana analalamika hajalipwa. Hata hiyo siku ya kupewa tuzo na nini, H Baba alitegemea kuwa bwana mdogo nimemsupport sauti yangu, baba baba baba, unajua mambo yale, at least atapata chochote, lakini kamtosa. Na watu wanamlaumu pia H Baba kwa upande wa kule kabla hajatoka kuwa asilalamike anaomba hela. Aombi hela, si kazi anafaa alifanya. Kwa sasa kazi ile bora ihamishie huku kwa tajiri ambaye mzito. Tajiri msaidiaji watu. Nilishawahi kuambia siku moja, umemwona alivyokuja pale Zuchu? Niliwahi kuambia wale aliwachukua madada dada yule Harmonize amewapa nini? Lakini umeona Zuchu kaja sasa hivi. Zuchu ukimpambanisha Zuchu unampambanisha na nani? Sasa hivi Zuchu ukimpambanisha unampambanisha na nani? Wewe unajua Zuchu sasa hivi hatari. Sasa unataka kuniambia nini? Kwa hiyo Diamond anasaidia pia. Yaani anasaidia pia Diamond. Kwa sio tu hivyo wanavyomchukulia. Watakuja wengi na bado huyo kumbuka kabakia yeye tu. Ndio chawa aliyebakia, mwingine nani?
Wewe Dr. Kumbuka atakuja Wasafi.
Kwani hawa nilikwambia nini mwanzo? Si nilikwambia hawa si kwani hawa nilikwambiaje?
Ngoja Dr. Kumbuka Dr.
Hata miezi 6 haijafika. Kumbuka Dr.
Kumbuka.
Kumbuka si anajichubua. Pale ataenda kuwa mweupe kama karatasi sasa. Maana pale ule weupe wake ni wekundu. Ataenda kuwa kama karatasi.
Dr. Kumbuka na yeye
Wao nilikwambia miezi 6, nilikwambia mwaka hautafika.
Wewe Dr. Kumbuka na yeye ataenda Wasafi.
Arudie clip yangu. Ulinioji wewe mwenyewe PTV. Na anakwambia sasa amebaki nani? Kuna mtu mgumu nilikwambia. Kuna siku nilikwambia hivi Harmonize amempa nini Mwijaku? Sikuwahi kukwambia. Mwijaku amepewa nini na Harmonize? Anapiga promo kila kitu naye mwenyewe hana tofauti na H Baba, naye njaa. Na mimi ninachompenda Baba Levo anawachana.
Umekuja hapa nimekuombea, ulikuwa hivi una njaa. Baba Levo hicho nampendea, anasema ukweli na yeye. Wako wote pamoja, wote wanaganga njaa, lakini njaa pia Mwijaku na amemsema na Mwijaku vile vile. Yaani wote tu H Baba na Mwijaku ndio hatari. Bora hata kumbuka hata akija kidogo. Unaweza kusema hakusema vibaya. Unajua kumbuka aseme, hawasemi vibaya, msemi Diamond vibaya.
Utakumbuka.
Asemi vibaya. Ila tu namuombea na yeye kama vipi arudi tu kule, hamna kingine. Sawa ni balozi wa vitu vingi, vitu vyake mama poda poda, si vipodozi sawa, lakini kule ndio kuna mzigo sasa hivi. Sio mchezo, ujue hali ilivyokuwa sasa hivi, unatoa tu milioni 10 kwa mtu kavaa jezi ya Simba, mwingine kavaa jezi ya Yanga. Baba Levo na Mwijaku jezi tu. Lakini mezani kuna umeona hata Wasafi Bet. Sasa unataka nini? Sasa mafanikio hayo ndugu yangu mpaka uje uyafikie mdogo wangu Harmonize. Lakini nashukuru sasa hivi bifu hamna tena, bifu wala ushindani hamna tena Harmonize na Diamond. Tushakubali, watu washakubali, wamenyamaza kwa ni baba yake. Sasa bora ushindane na kaka au na mjomba, lakini sio baba aliyekuzaa. Kwa hiyo sasa hivi ushindani tena hamna. Yule ni baba yake, huko tushamaliza. Sasa hivi tuko kwa machawa. Chawa unatukana sana. Ah, hilo sio gari. Haya, wamemuuliza juzi ulisema na ndege. Hiyo sio ndege, akasema ah, H Baba sasa anakiri, hapo huko anafanya mikono hivi. Yaani kana kwamba hiyo ni alama ya kuonyesha kuwa nisamee. Ah, kweli nilikosea. Umemtukana Diamond kweli. Lakini haya ile ndege vipi sasa hizo watu waambiaje? Ambia aisee, ile ndege sio mchezo. Ni ndege kweli. Yaani sasa imekuja inatakiwa sasa imekuja afu imepelekwa bodi. Waenda kuimodify. Sio jet, private jet. Anasifia kabisa na ndevu hivi. Private jet. Lakini sasa tutafanyaje? Tunamsamehe kwa sababu na sisi tuko momo, tunamsamehe. Lakini amemsema sana vibaya H Baba ni vibaya sana. Kila mtu anajua. Kila mtu anamjua amemsema vibaya, lakini Diamond ni mtu wa kusamehe. Unasemaje wale wote kama ni watoto wake. Ameanza kusemwa sana, nafikiri unajua sana. Lakini ajibu hicho tunachomsifia na ndo kiongozi, yani tuseme kama kiongozi, unajua kusimamia watu huo ndio uongozi, sio uongozi mbunge. Au sio waziri, huo ndio uongozi. Kuwasimamia wanamuziki hao ndio uongozi. Anaambiwa kitu afu ajibu. Unavobishana na watu mfano kwenye mitandao au nini na nini, huo ni kujishusha. Kwa hiyo na maana unaona sasa angekuwa amejibu labda nitafanya hivi afu hajafanya, lakini wanaosema ni chawa, afu anafanya. Haongei. Wewe unajua ndugu yangu, beti zote unazijua hizi, wote wanasimamia beti hizo ni maskini. Sasa unataka nini? Haya ndege inayo sasa ipo, sio sio inakuja, ipo. Sasa kingine nini mtaongea? Awe na kiasi huko anakoelekea, akumbuke. Najua hawezi kurudia makosa haya. Ameshafanya makosa sana kwa sababu huwezi kujua nani atakuwa nani kesho. Abadilike, atulie, afanye kazi sasa. Chawa, maana chawa nao sio kama kazi ndogo. Unaweza ukaenda ukakimbizwa hata na mawe sehemu. Ukakimbizwa kana kama chawa tu, unaweza kwenda kumsema mtu watu mtu hawampendi, watu wakakuataki wewe wakakupiga. Kwa hiyo aongeze, aache mauno, aongeze body, afanye mazoezi kidogo, manguvu, mangumi. Watamuumiza sio mauno tu. Mauno huko kwenye kuonyesha onyesha nani. Kwa hiyo awe na kiasi. Na hapo watu wafuatilie, ujue clip zangu mimi naongeaga, wanasema na hawajui, wengine wanaonijua wananifuatilia, watu waongee, wafuatilie za kwangu, haya maneno niliyokuambia leo watajua kweli huyu jamaa unaweza kuta mganga. Kumbe mimi sio mganga. Tuna vision. Tumesoma, tunajua tu upepo ukiangalia hivi unajua leo kuna mawimbi.
Kwa hiyo mzee wanawaona nawaona nawaona anakuja Wasafi.
Unauliza tena, ila sasa akija kule sio vile tena. Huja na muonekano mpya. Ujue huku hakuna unafiki. Ujue kule aliko kule Sudi Brown unafiki mwingi. Na akija abadilishe kipindi. Kipindi kile ndio hicho hicho cha kuwasema wakina Diamond. Mwisho wa siku utakuja utaanza kuomba misamaha. Tumechoka misamaha yao, ujue kama wakina H Baba hatutaki hayo mambo. Tumemsamehe tu kwa sababu H Baba nao ukimwacha usipompokea pale. So umemsikia Baba Levo anamwambia atakufa. Hii atakuja kupotea, ujue hali mbaya ujue sasa hivi. Kwa hiyo tuna msamaha tu, lakini sasa asiongee vibaya na Sudi Brown. Ajifunze kupitia Mwijaku na H Baba.
Sudi Brown.
Sema vibaya, na ameshamsema na yeye ameshamsema sana vibaya. Yeye anajiona anajificha, kumbe sura, kumbe sisi tunamjua ujue. Kile kitambaa tunaweza ukafanya hivi tukamuona hapo akachezea makofi, ujue asiletee mambo yake. Yule usimseme, muda mrefu ajifunze kupitia hapo, wenzio washaenda. Amebakia yeye nakumbuka.
Brown aje Wasafi.
Ana muda mrefu nasemaga utakuja kuniambia.
Kwa hiyo Sudi Brown akija Wasafi anapewa ndika na Mondi.
Nakwambia Diva na sauti yake alikuwa wapi? Hivi vitu vingine wenyewe muone. Diva kwa nini mjinga Diva hajaona upepo? Watu sasa hivi wanaona, mimi nakwambia kutakuja kubaki sasa hakuna kitu, kila kitu kitakuwa kwa Diamond. Watu wote, si wasanii, si nini. Utakuja kuniambia muda si mrefu, nimekwambia sasa rudia kauli yangu tena nakwambia kama siku nilivyokuambia. Na Harmonize. Utakuja kuona siku.
Atarudi.
Si utakuja kuniambia sasa mwana mpotevu, si Biblia zimeandika mwana mpotevu alirudi kwa baba yake. Baada ya kupewa mali zake akaenda akatawanya na wanawake, baadaye akaona nashiriki na nguruwe. Chakula kisichofaa. Yani pasa kurudi kwa baba. Akarudi, baba yake alimkataa. Tena alivyorudi ndo akampa na lile linguo zuri kuliko wale ambao walikuwa hawajaomba vibaya. Lakini nyumbani bado boss.
Hawasemi vibaya, anawakubali tu. Kwa muda si mrefu tunawategemea chawa hawa wawili. Kumbuka na Sudi Brown. Ila akija avue kofia yake pale, sitamvua wenyewe kwa nguvu. Alafu akija awe na adabu. Pale pana heshima, patania, wasemi watu vibaya. Watu wanapiga hela, watu wanafanya mambo yao kimya kimya. Pale ni kimya kimya.
Sudi Brown atakubali kuja Wasafi?
Sasa kwa nini asikubali Sudi Brown? Sasa kule kuna nini? Nimekwambiaje, unajua kila mtu anacheza na wenzie wa umri huu mmoja. Watu wa umri mmoja wameshaondoka. Umebaki peke yako sasa pale anabaki anafanya nini? Kwa sababu alikuwa na sikufiche sawa, yupo chawa nani Mwijaku yuko huku. Lakini sasa hivi ujue hata kwenye kile kipindi chake Mwijaku atakuwa kama kazibwa plaster, hawezi kuongea sana kwa sababu bosi atasikia. Ujue sasa hivi mjanja Mwijaku anaenda sasa hivi anaenda na hesabu sasa hivi. Unajua watu wanaenda na hesabu sasa hivi. Usiongee ukaona sasa ukaharibu.
Huyo Diamond akaimbe kwaya kwa Mwamposa.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko.
PTVTanzania, PTVTanzania. Enjoy.